Sasa ngoja lipite daladala. Walione daladala ndio linakuja. Wanalidandia sumu ya panya, mende, papasi, viroboto. Kwa sababu wanajua wengi tunaopanda daladala mjini tunaishi store. Sasa chumba kimoja ndugu yangu.
Ona sasa, wewe mwanamke unalazimisha wewe na wanaume wawili watatu. Tangu lini, mwaka gani, rais gani anayeruhusu huo ujinga?
Usichokijua
Usichokijua.
utakijua.
Utakijua.
Salama.
Kwema.
Kwema ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kobelo.
Mbona unaongea kinyonge hivyo kama unaonewa ndugu yangu?
Hamna maisha Yesu, umeona naoishi hapa. Unafikiri mimi napenda kuvaa hivi? Hamna, ndio kazi niliyojichagulia. Sema maeneo haya, mtoto akiniona anamwambia mama yake nibadilishie baba. Baba sura kwa ubao. Sema ndio hivyo, napata riziki mtaani fresh. Sasa hivi unaambiwa kuiba sio kazi, kazi kumtoka raia. Kwa hiyo mimi ninapofanya hivi napata hela fresh.
Utachukua kisa kumkwepa raia.
Ndio shughuli. Muibie mwanariadha. Una troti mwenyewe anakimbia, si lazima kutoe roho wewe. Au kamwibie tu kiduku kwa Morogoro. Kamdondosha Dullah Mbabe, wewe utatoka.
Utoki kaka.
Utoki babu.
Sasa kwa unavyopambana hivi, jua lako, mvua yako, ubao usoni, unatafuta riziki. Unafika pale nyumbani siku umerudi umechoka, mama watoto anakuita, mume wangu leo tuna kikao kifupi cha kifamilia mimi na wewe. Anakuonyesha wale watoto wako watatu, akwambia hawa wawili wa kwako, lakini huyu mmoja huyu baba watoto huu sio wa kwako, na mtoto anasoma la sita. Kama baba mwanaume utafanya nini?
Ngoja nikwambie mwanangu. Yaani katika maisha ya sasa hivi mimi hapa binafsi sina mke wangu nyumbani. Kwanza bahati nzuri watoto wote ambao nimezaa nao, nimezaa naye yeye, wanafanana na mimi. Lakini mtoto ningezaa nao sijafanana nao na mimi, kafanana na mjomba. Kwa mjomba ndo alikuja nyumbani. Mimi ningemkataa. Sema kuna kitu kimoja kingine nataka nikwambie. Wamama ndio 100% ni watoto wao. Yaani wamama 100% ndio watoto wao. Yaani wewe ukizaa na mwanamke kama amefanana na wewe mtoto ndio wako. Kwa sababu baba wa mtumba wako wengi. Mwanamke sana kusikizia tu. Kwa sababu lile tendo samani, lakini mara moja yaani biashara imekwisha. Wewe umeenda Chalinze huko, umeenda Morogoro huko, umeenda Tanga huko, huyu mwenzio umemwacha miezi mitatu, miezi minne. Hamna, ndio maana unaambiwaje mbaya sana kulima miwa kwenye shamba la wanafunzi wa sekondari au ya msingi. Lazima watu wavune. Kwa hiyo maana hapo unavumilia. Ila sema kitu kikubwa nachokwambia tena narudia. Mtoto ambaye anafanana na mimi, mimi najua kabisa yes, dogo mtoto wangu. Lakini mtoto kafanana na mjomba, si shangazi, babu. Uongo mtupu.
Sasa kama sasa ufanani naye kweli au unafanana naye au unafanana mama yake, lakini sasa mama yake kaamua kukwambia huyu mtoto sio wa kwako, wewe utaendelea kukaa naye kwamba kwa sababu mke wangu basi mwache tu aendelee kukaa na mimi ni mwanangu, au utamfukuza, utamwambia aende kwa babake?
Unajua kuna kitu kimoja. Yaani mwanamke, yaani mpaka anakutamkia, yaani mtoto sio wako. Sio ana ujasiri wa aina gani?
Ashakuchoka sasa.
Yaani hapo kashakuchoka, yani mpaka ile huyu sio mtoto wako. Usikute na yule mwanaume ambaye amezaa naye anaweka shinikizo. Lakini wanawake wengi hawezi kuambia, anakubabatiza tu. Lakini ukiona mpaka mwanamke anakuambia eti huyu mtoto sio wako, huyu mtoto sio wako, ujue kabisa hapo babu. Alhamdulillah rabbil alamin. Inna lillahi inna ilaihi rajiun.
Ni msiba.
Msiba huo sasa. Mwanamke mpaka akutamkie kabisa eti mtoto yaani sio wako. Wangu wanaficha. Mbona sisi tunaona kuna, ngoja nikwambie kitu kimoja mama. Mimi nakaa nyumba za kupanga. Kuna sehemu moja nilikaa Kigogo. Kigogo ya Mburahati. Kule Kigogo kuna jamaa ni mlinzi. Ni mlinzi, huwa analinda analala huko. Umeona anarudi asubuhi, saa nyingine siku tatu, siku nne arudi. Lakini yule mwanamke wake ambaye yuko naye, vitendo alivyokuwa anavifanya pale, anatembea na wavulana kabisa. Umeona tendo la ndoa anafanya kabisa na wale wavulana.
Kuna kipindi ilitokea yule mwanamke mpaka akaweka ujauzito, kawekwa ujauzito kabisa na jamaa wa nje, sio yule mlinzi. Akaja baadaye akatoa hiyo mimba. Mpaka mimi niko na mke wangu ndani najiuliza, sasa ukitoa mimba, unajua kuna vitu vingine sio vya kuongea. Unajua ukitoa mimba kuna program fulani lazima mwanaume atagundua huyu mwanaume ina maana ni kichaa wa aina gani au chizi wa aina gani live. Na huyo mwana niliwacha mimi nilihama Kigogo sasa. Sijajua wanaendeleaje, lakini yule mbaba inaonekana 100% imekula kwake.
Imekula kwa. Mwanangu, hivi upo usoni unapakaga kitu gani?
Hii ni poda.
Hiyo poda.
Hii poda umeona iko hivi, huwa anapaka na maji ili
Iwe nani?
iwe na hivi ikae.
Mwanangu, kibaya kuiba. Ubunifu ndio mtaji. Wewe ni mbunifu. I wish na I hope siku moja utafanikiwa.
Sasa kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Mimi fani yangu ni comedian. Na hata ukitaka nipige comedy sasa hivi napiga.
Hebu tupe kidogo.
Niwape kidogo. Unaambiwa kuku ni jamii ya ndege, samaki jamii ya meli, kwa sababu vote vyombo vya usafiri. Na sasa hivi Watanzania tumeanza kubaguana tofauti na zamani. Kipindi cha zamani wafanyabiashara wabagui, lakini sasa hivi wanabagua. Piga mahesabu, ukipita kwenye foleni, ukiona foleni imetanda hivi, wafanyabiashara nao wanatanda. Wakiona lori wanapeleka reflector, cover za steering, mito. Wakiona gari dogo wanapeleka perfume, wallet, mikanda ngozi. Sasa ngoja lipite daladala. Walione daladala ndio linakuja. Wanalidandia sumu ya panya, mende, papasi, viroboto. Kwa sababu wanajua wengi tunaopanda daladala mjini tunaishi store. Sasa chumba kimoja ndugu yangu, ndoo za maji, kitanda, kabati, kochi, ukifuga kuku si store, mende lazima wawepo, sisimizi lazima wawepo. Na hii kazi ninayofanya mimi ndugu zangu sio siri. Hizi nguo sivalii nyumbani. Nyumbani mimi wanajua naendesha mwendo kasi. Hata wewe nyumbani uvaa hivi, mtoto anamwambia mamake nibadilishie baba. Kitu cha mwisho nataka niwaambie, najua vitu vingi lakini ni program. Hivi brother, mbona hujaniuliza fulani ulovaa? Hii inaitwaje?
Inaitwa atu.
Atul. Atul.
Huko mbele sijamaliza.
Ni Atul.
Atu.
Hii ni bajaji.
Ya nani?
Hii bajaji si Wahindi wanatupaga kazi tunafanya. Kwa hiyo hata wewe kama una promotion yako sisi tunafanya. Sisi wazio send off, harusi, kwenye msiba huo tunalia. Maisha yanaenda live. Tena tukigundua kafa mwanaume kaacha mwanamke, tunamjiliwa za shemeji. Sasa yote tisa. Kitu cha mwisho nataka niwaambie. Hivi dada, mfano mwanamke unamuuliza kama hivi. Mimi mfano ndo mmeo. Utamtambulishaje shoga yako? Mme wangu ndo ndocha au shida zinarudi nyumbani? Siko kupata mwanamke mjue teja. Na teja alilali wala alisizili. Na kuhimiza tulia lala. Shoboko lala ondoka na mashuka. Oya, cha mwisho mwanangu, jana mtoto wangu kanzingua nyumbani mwanangu. Ananiambia, "Oh baba, naomba 500 nikaangalie katuni." Nikamwambia wewe chizi. Mimi mwenyewe mdoli. Watu wanaona bila cheka.
Hapo na katuni.
Mimi mwenyewe katuni. Fresh mwanangu.
Oya, unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Kobelo, namba zangu za simu niseme?
Sema.
Namba zangu za simu 0742 90 37 69 Kobelo.
Bwana jamaa anaitwa Kobelo. Ni mpambanaji, mchekeshaji, ni mbunifu. Mama yuko kazini na yeye yupo kazini. Jamani, kipaji hiki hapa. Nafikiri kupitia QTV Tanzania mtamuona, mtamsapoti. Ukiwa na send off, harusi, umefiwa, huna waliaji, mwamba huyu unamwambia tukafanani. Yeye anajua atambaye vipi na biti ionekane wafiwa wana uchungu. Atalia, penye kucheka atacheka, penye kuhuzunika atahuzunika. Lazima tusapotiane. Mimi nimempenda bure na namba zake nitazichukua, na nafikiri QTV pia tutamchukua siku moja aje studio tupige naye mastori mengi, atuambie changamoto za kazi zake, anapataje pesa, jamii inamchukuliaje, mchango wake amepata nini tangia azunguke na kufanya kazi kama hivi alivyo.
Chiko, mambo.
Poa Yangu mzima.
Mzima sio wewe.
Ah, mimi niko poa shoga yangu.
Ah, shemeji yetu mzima.
Mzima yupo huko ndani.
Amsalimie.
Haya, usijali sana, sisi tunafuafua hapa tena minguo.
Haya shoga yangu, bye.
Haya.
Haya.
Wewe mwanamke naona umeanza kuwa shetani wewe. Wewe si ulikuwa unajua hata kutumia hizi smartphone? Eh? Nimekutoa huko kijijini kwenu hujui kutumia kitu chochote. Leo hii unaanza kujifanya sasa kwamba umekuwa shetani wewe. Eh?
Sasa mume wangu nini makelele mtaani hapa mchana wote tunaanza kupigizana kelele.
Makelele kitu gani? Wewe hii message unaiona ya kawaida wewe. Bosi Hamisa anakutumiaje message eti bye I love you mke wangu? Wewe umeolewa na wanaume wangapi?
Sasa mume wangu umeanza. Sasa mume wangu hiyo message hapo ina tatizo gani mpaka ikufanye tuanze kupigizana kelele sasa hivi?
Mke wangu, lakini kumbuka mimi nimekutoa kijijini kule, ngozi ulikuwa huna kabisa, maskini wa Mungu. Sasa hivi ngozi inang'aa kama ngozi ya konokono, lakini unaanza kuniwekea kejeli mimi.
Yaani mume wangu tatizo lako wewe una wivu, yani wivu ambao hauna mipaka.
Nishakwambia kitu kimoja, mimi ndo nimekutoa kijijini kule kwenu kule. Umekuja hapa na sura ina magambara hivi. Sasa hivi unawaka, unang'aa, ngozi imekuwa laini kama ngozi ya konokono, unajiona kwamba wewe ni mwanamke sasa kama malaika. Si ndio hivyo?
Yaani unataka kunitafuta sasa mchana wote huu unataka tujaziane watu hapa kisa vitu vyako vya kijinga si eti?
Tujaziane watu vipi? Wewe nishakwambia kabisa kwamba mimi ndo mume wako hapa nakuleta mjini, usiangalie wanaume wengine. Sasa kwa nini si umeanza kuwazoea watu wengine?
Sasa
Wewe kijijini wewe si ulikuwa unaenda kwenye sikukuu na anda wewe. Kama nisinge kusamini mimi nikakuleta hapa mjini, ungekuwa hivyo, ungeng'aa hivyo, umeng'aa kama una ngozi kama nani, ngozi ya konokono, alafu leo hii unaanza kuniletea nini nini? Wewe nitakupasua wewe mwanamke, umeanza kunipanda kichwani.
hivi mbona unapenda kukuza mambo hivyo? Hivi mume wangu wewe una mawivu ya kijinga kabisa. Message hiyo ya kawaida kabisa hivi nini?
Kila siku nakwambia mheshimu mume wako.
Ah.
Eh? Angalia sasa. Yaani wanawake inatakiwa mtuheshimu sisi wanaume ambao tunawatoa kijijini na kuwaleta mjini na alafu tunawatunza. Ona sasa, wewe mwanamke unalazimisha wewe na wanaume wawili watatu. Tangu lini, mwaka gani, rais gani anayeruhusu huo ujinga?
Usichokijua
Usichokijua.
utakijua.
Utakijua.